When I am resigning, that matters because I do not have a reason why I should resign.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi yupo taabani baada ya Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa the broad based government. Mamlaka ya Kithure Kindiki yanaendelea kupungua kila uchao. Kuna mambo fulani ambayo William Samoei Ruto alijadiliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba atakuwa anamfanyia ndiposa aendelee kubaki kwa broad based government. Na sasa Kithure Kindiki amefika ukingoni. Kila uchao Raila Amolo Odinga anaendelea kusisitiza kutimiziwa yale mambo ambayo aliahidiwa na William Samoei Ruto wakati walitia mkataba wa kufanya kazi kupitia kwa the broad based government. Na watazamaji wangu, kuna hizi habari ambazo tumezipata jioni ya leo kuhusiana na utawala wa Kithure Kindiki na masaibu ambayo anaendelea kuyapitia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, kama mmekuwa mkimfuatilia Kithure Kindiki, hajakuwa akielekea kule Luo Nyanza. Hata sidhani wakati aliingia ndani ya serikali kama naibu wa rais amewahi kufika kule Luo Nyanza, na kama amewahi kuenda ni mara kidogo sana. Watazamaji, mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Raila Amolo Odinga akitoa amri kumpiga marufuku Kithure Kindiki asiwahi kuonekana kule Luo Nyanza. Na ndio unaona Kithure Kindiki wakati amekuwa akifanya ziara zake za empowerment amekuwa akifika tu pale Western, lakini kufika kule Luo Nyanza hajawahi kukanyaga hata siku moja, kwa sababu mamlaka yake sasa hivi yako chini ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anaendelea kusisitiza ni lazima atimiziwe mambo ambayo alikuwa ameahidiwa baada ya kutengenezwa kwa broad based government. Huku Raila Amolo Odinga akiendelea kumsukuma William Samoei Ruto amtimizie baadhi ya hizo ahadi, kuna ripoti ambazo tunazipata kuhusiana na sherehe ya Madaraka Day ambayo ilifanyika kule Homabay County, Luo Nyanza. Ni mambo gani ambayo Raila Amolo Odinga aliyapanga na wale magavana wa kutoka kule Luo Nyanza? Kwa sababu kuna mkutano ambao ulifanyika, watazamaji wangu, mkutano ambao hauna nia mzuri na hii broad based government. Kama William Samoei Ruto hatotimiza zile ajenda na mambo ambayo walikubaliana na Raila Amolo Odinga, basi yeye Raila Amolo Odinga hana haja tena na hii broad based government, kwa sababu Ruto ndio alimtafuta Raila Amolo Odinga, bali sio Raila ambaye alimtafuta huyu William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga yeye alikuwa sawa kwenye upande wa upinzani, lakini ni Ruto baada ya kuona mambo hayamuendei vizuri, amua kumtafuta Raila Amolo Odinga ili atulize joto la kisiasa ambalo lilikuwa linashuhudiwa hasa baada ya maandamano ya mwaka wa 2024 kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka ule. Jambo la kwanza, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa kule Luo Nyanza, kuna mambo fulani ambayo walikubaliana na viongozi wa Luo Nyanza. Raila Odinga continues to push William Ruto to the wall with new and unrealistic demands every day. After Madaraka Day celebrations, Raila Odinga met with Luo governors and two cabinet secretaries at the home of one of the governors, where he told them that he doesn't care whether they remain friends or not because it's Ruto who reached out him, not the other way round. Latest demand, Raila Odinga demanded to be awarded the tender to print Kenya's new currency, a new deal given without any public participation because Ruto depends on Raila for his second term. When experts warned that this could cost taxpayers billions, Raila dismissed them. He doesn't care as long as his own interests are met. Right now, the currency is being printed in Germany. Watazamaji, natumai hizo ni breaking news ambazo hamkuwa mnazijua ya kwamba nchi ya Kenya itabadilisha pesa tena, ilete currency mpya kuliko ile ambayo tunaitumia sasa hivi. Na hii tenda Raila Amolo Odinga ndio anaitaka aweze kupewa. Hizi pesa tayari zimeanza kutengenezwa kule Germany, na Raila Amolo Odinga hii ndio demand ambayo anaitaka sasa hivi, ndiposa aendelee kubakia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa swali kubwa ni je, Endapo hatapewa hii tenda, mambo yatakuwa vipi kwa upande wa William Samoei Ruto, ukizingatia sasa hivi tunaelekea kipindi ambapo wananchi huenda wakajitosa tena kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha ya huu mwaka wa 2025 2026. Jambo lingine, Raila has also taken over some of the duties that belongs to Kindiki. When Ruto toured Nyanza last week, Raila insisted that Kindiki should not be seen in Nyanza except on Madaraka Day celebrations. Faced with this demand, Ruto had no choice but to agree and ask Kindiki not to join him until just yesterday, ambavyo ndio ilifanyika watazamaji wangu hapo jana. Ndio Kithure Kindiki alikuwa tu kule Luo Nyanza, Homabay County, na baada ya zile sherehe yeye akatoweka, wala hata hakuingia ground kufanya chochote. Yeye alimaliza tu ile sherehe ya Madaraka Day na akarudi zake kule jijini Nairobi. Ruto has been informed that a majority of Kenyans are strongly opposed to his bid for a second term. A few days ago, TIFA was instructed by the National Intelligence Service not to release the full presidential poll results after Ruto ranked last, even trailing behind the undecided voters. Watazamaji, William Samoei Ruto amegundua sasa hivi mambo hayamuendei vizuri kabisa. Hata akiwa na huyu Raila Amolo Odinga, bado wananchi kwa maoni yao, hata wakipiga kura kule kwenye mitandao, unaona ya kwamba hawamtaki William Samoei Ruto. Na sasa atafanya vipi ili aweze kujikomboa kwa muhula mwingine wa pili? Na unaona mambo hapa kwa Raila Amolo Odinga yameanza kuyumbayumba. Kuna mambo fulani ambayo lazima amtimizie William Samoei Ruto ndiposa aendelee kumsupport. Na sasa hapa kwa Kithure Kindiki, watazamaji wangu, ndio kuna kizungumkuti. Huyu Kithure Kindiki atafikisha mwaka wa 2027, kwa sababu sasa hivi yeye yuko pale tu. Tumekuwa tukipata habari kuna viongozi ambao wako juu yake, viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto wamekuwa wakimtolea masharti, wanamwambia afanye hili, wanamwambia afanye lile. Kithure Kindiki bado anakumbwa na masaibu kule mahakamani, wanasheria wanashinda mahakamani wakimtaka yeye aondolewe katika ile nafasi na mahakama. Huku kwenye upande wa Raila Amolo Odinga bado masaibu yanamuandama. Raila Amolo Odinga anaendelea kusukuma huyu Kithure Kindiki atoke pale ama hiyo nafasi yake ipeanwe kwa upande wa ODM. Kwa hivyo hakuna kiongozi ambaye amekuja kukumbana na changamoto katika uongozi wake kama huyu Kithure Kindiki. Hata Rigathi Gachagua hajawahi kupitia changamoto kama hizi. Hata wakati wa impeachment yake mambo hayakuwa magumu kama vile ambavyo yalivyo sasa hivi kwa Kithure Kindiki. Rigathi Gachagua yeye alikataa kabisa kuwa controlled na viongozi ambao ni marafiki wa William Samoei Ruto, na hizo tofauti ambazo zilitokea kipindi kile zikachangia yeye kufanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yeye alikataa kuwa Mr. Yes Sir, kama vile ambavyo Kithure Kindiki sasa hivi amebandikwa jina la Yes Sir. Yeye tu anakubaliana na kitu chochote ambacho kinapangwa pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Yeye hana haki ya kuwatetea wananchi, kwa sababu chochote ambacho kinapangwa pale Statehouse ni lazima aitikie na akubaliane na mipango ya William Samoei Ruto, kinyume na Rigathi Gachagua ambaye alikuwa anasimama na wananchi, alikuwa anasikiza ground, alikuwa hataki wananchi wanyanyaswe ama wadhulumiwe kwa njia yoyote na serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, ndani ya broad based government. Na sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo mnaona Raila Amolo Odinga amempiga marufuku huyu Kithure Kindiki. Mnaona vipi kuhusiana na hii broad based government? Je, bado mnamuona huyu Raila Amolo Odinga ataendelea kuwa ndani ya hii broad based government mpaka mwaka wa 2027 kweli? Au ukizingatia kwamba sasa hivi Raila Amolo Odinga mwenyewe anajua ya kwamba William Samoei Ruto amepoteza ground, watu hawamtaki kumchagua kwa muhula mwingine, watu wamekuja kuchukia serikali yake, na Raila Amolo Odinga anajua akijiondoa tu hivi kwa William Samoei Ruto, basi ataungana na viongozi wale wengine ambao watakuja kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Na ndio maanake unaona huyu William Samoei Ruto anamuhitaji Raila Amolo Odinga zaidi kuliko vile ambavyo Raila mwenyewe anamuhitaji. Yaani yeye Raila Amolo Odinga ni kama hajali, hamna haja na William Samoei Ruto. Lolote litakalo kuja yeye yuko sawa kwa upande wa upinzani, na hata upinzani sasa hivi umeimarika vizuri sana. Viongozi wameungana dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni kama tu ni yeye ambaye amejishikilia hapo kwa William Samoei Ruto, lakini akijiondoa tu hivi William Samoei Ruto atakuwa hana bahati tena. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.